Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia hotuba yetu ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu na nikiwa wa kwanza kuchangia kamati nyeti hii katika nchi yetu. Kwanza kabisa nianza kumpongeza Waziri wa TAMISEMI kwa kazi kubwa anayoifanya yeye pamoja na manaibu wake wote pamoja na management yake yote. Nampongeza sana, tunatambua kazi kubwa anayoifanya kwenye nchi yetu. Lakini nimpongeze mwenyekiti wa kamati kaka yangu Londo kwa kupitia, kwa kuchambua na kuja kutusomea hapa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Nimpongeze sana amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Rais, mwanadiplomasia makini ndani ya nchi yetu aliyoinua uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Leo hii TRA wanakusanya mpaka trilioni 2, lakini mambo yanaenda taratibu kama vile hayaonekani. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana, na niwaambie tu kwamba Watanzania tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais, tunampenda na tunamthamini sana kwa kazi kubwa anazozifanya. Ndugu zangu, wakati Mheshimiwa Rais anaingia TARURA tulikuwa tuna bilioni 200 nchi nzima. Leo hii tuna trilioni 1.4, lakini pia kwenye bajeti hii imeongezwa. Ndugu zangu, wakati Mheshimiwa Samia Suluhu anaingia madarakani tulikuwa na MRI mashine moja tu Muhimbili. Leo hii kila hospitali ya kanda ina MRI. Lakini tulikuwa na T-scan mbili tu nchi nzima. Leo hii hospitali zetu zote za mikoa zina T-scan. Imekuwa ni kuokoa maisha ya Watanzania kwa kiwango kikubwa. Wasiokuwa na uwezo wa kusafiri leo akaenda kwenye mkoa anakuta T-scan. T-scan ilikuwa inapatikana Muhimbili tu, lakini Mheshimiwa Samia amefanya kazi kubwa sana na tutaendelea kumpongeza na kuthamini mchango wake.
Mheshimiwa Munde, unamaanisha CT scan?
TC scan, CT scan. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani mmenielewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amefanya mambo makubwa sana. Leo hii watoto wetu wa elimu ya kati diploma wanapata mikopo ya kwenda kusoma elimu ya kati. Zote hizi ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais juu ya kazi kubwa anayoifanya hakuacha kufanya miradi mikakati. Miradi yote mikakati imekamilika kwa asilimia karibia 90 mpaka 98. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa la Mwalimu Nyerere alilikuta kwa asilimia 37, leo hii lina asilimia 98 bwawa hilo, na imesababisha kumaliza mgao wa umeme kwa asilimia 85. Zote hizo ni kazi nzuri na kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. SGR leo hii amekamilisha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa asilimia 98. Sio kitu kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Dodoma Tabora Mwanza, Dodoma Tabora Burundi, wakandarasi wako site na kazi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu, iwe mvua iwe jua, tutakufa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kura za heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya mwanamama huyu. Hakuna asiyojua kwamba rais amefanya kazi kubwa, na ndiyo maana wanahangaika na watahangaika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kwa kusema kwamba bajeti ya TAMISEMI kwa kweli inaridhisha, lakini bado niseme tutaomba sana kwenye bajeti hii sisi watu wa mkoa wa Tabora. Nimwambie Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwamba katika mikoa yote Tanzania nzima mkoa wa Tabora ndio mkubwa. Mkoa wa Tabora ndio mkubwa, na katika sensa yetu ya 22 tumekuwa watu watatu, Dar es Salaam, Mwanza, alafu Tabora kwa wingi wa watu. Tunaomba mtuongezee fedha za barabara. Mnajua mvua zinazoendelea kunyesha, barabara zetu zimeharibika, lakini tunataka bajeti iliyopatikana ipo, lakini tunataka mtuongezee kwa sababu tuna barabara nyingi na tuna eneo kubwa sana la kimkakati katika mkoa wa Tabora. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, huu ni mkoa mkubwa wa kwanza Tanzania nzima. Naomba nirudie kusema kwa msisitizo zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye eneo la afya katika mkoa wangu wa Tabora, manispaa ya Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, manispaa ya Tabora ina kata 29, ina vijiji 41, ina mitaa 134. Kwa masikitiko makubwa, ina kituo cha afya kinachofanya kazi kwa asilimia 100 kimoja tu, kinaitwa Ipuli maili 5.
Na kituo hiki juu ya kwamba kinafanya kazi 100% na kina theater na kina mochwari, lakini hakina jokofu. Nimwombe Mheshimiwa Waziri, tunataka jokofu katika kituo hiki kimoja cha afya. Lakini tuna vituo vingine viwili, Chamisha na kituo kingine cha Tumbi ambavyo vinafanya kazi lakini havijakamilika kwa 100%. Niombe serikali sasa itupe fedha ya kukamilisha vituo hivi kwa 100% ili tuwe katika kata 29 tuwe na vituo vitatu ambavyo vimekamilika. Kwa kweli tunahitaji mtu angalie kwa jicho la pekee kuhakikisha kwamba tunapata vituo vya afya vingi. Population ya Tabora manispaa ni kubwa, kata zetu ni nyingi, lakini hatuna vituo vya afya. Lakini pia zahanati, tuna zahanati 23, mahitaji ya zahanati ni zahanati 35. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, mtuwekee jicho la pekee katika mkoa wa Tabora kuhakikisha mambo yetu ya afya yanaenda vizuri. Angalau tunashukuru kwa kazi nyingi zilizozifanya. Kuna zahanati moja inaitwa Town Clinic iko mjini, nilishaiongelea sana hapa. Nimshukuru Naibu Waziri Ndugange, amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Tabora ifikapo tarehe 30 alete michoro kwa ajili ya kutuongezea fedha tupate jengo la mama la mtoto, tupate theater, tupate maabara na mochwari, kuongeza walau idadi ya vituo vya afya. Na Town Clinic hii imezungukwa na kata 8 ambazo zina wakazi wengi wa Tabora manispaa. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie. Lakini tuna zahanati ya Itaga, Ituru na Block Farm ambazo nazo zimekamilika, ziko kata za nje za vijijini. Tunaomba nyumba za watumishi wa hospitali hizo za Itaga, Ituru na Block Farm. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nitoe wazo kwamba unaweza ukakuta, nilikuwa mimi ni mjumbe wa kamati ya LAC, tumetembea kwenye hizi zahanati, unaweza ukakuta kuna sehemu kuna vifaa vyote, vifaa tiba, lakini hakuna mtu wa kuvitumia. Lakini kwenye eneo hili sasa unakuta kuna mstaafu ambaye aliwahi kutumia x-ray, aliwahi kutumia ultrasound, yuko pale. Niombe Wizara ya TAMISEMI muandae sera sasa ya kuvolontia hawa watu waliopo ambao labda katoka chuo hajaajiriwa lakini kastaafu yuko eneo lile, basi on source ya halmashauri mlipe posho na aendelee kuwahudumia Watanzania wa eneo lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee kuhusu elimu. Tabora tuna shule za zamani, shule kongwe ziko 10. Kiloleni kwa kata ya Mapambano mkoani, Mtendeni, Rufita, Itaga, Cheo, Itonjanda, Inala, Mawiti na Town School. Mheshimiwa Mwenyekiti, Town School amesoma bibi yangu mzaa mama kwenye shule ile. Amesoma mama yangu mzazi kwenye shule ile. Mpaka hata mama sita amesoma pale. Shule ile haijawahi kukarabatiwa. Haijawahi kukarabatiwa. Alikuja naibu katibu mkuu wa elimu, tukampeleka pale akaiangalia, akaahidi kutuletea milioni 350, hajaleta. Nilimpigia simu zaidi ya mara tatu, kaka yangu Msonde anasema tutaleta fedha, tutaleta fedha, hajaleta fedha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, shule hizo hazijawahi kukarabatiwa, ziko katikati ya mji wa Tabora, na shule ile ina nafasi kubwa, space yake ni kubwa. Niombe TAMISEMI ikatujengea gorofa pale, tupate na shule ya sekondari pale pale, watoto wetu wa kata ya Gongoni waweze kwenda primary na sekondari wakiwa pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shule ya Mawiti Malolo. Shule hii imejengwa kabla hatujapata uhuru, haijawahi kukarabatiwa. Ina upungufu wa madarasa, lakini ina upungufu mkubwa wa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu mkubwa wa walimu katika hizi shule kongwe. Takriban walimu 207 wamepungua katika shule hizi. Hii shule ya Mapambano ukienda huwezi kujua kama iko manispaa. Kaka yangu Mchengerwa, tuna imani kubwa na wewe, tunajua uwezo wako, tunaomba sana msaada katika mkoa wetu wa Tabora. Mikoa hii ya Tabora na Kigoma, ndugu zangu, ni mikoa ambayo ilikuwa zamani imesahaulika sana. Tunaona serikali ya awamu hizi imekuja na sisi kutubeba na kutunyanyua. Mheshimiwa Mchengerwa, tunaomba muendelee kutusapoti, muendelee kuhakikisha kwamba shule hizi zinafanya kazi. Tuliomba hela za boost katika shule hizi 10, hatukupata hata senti 5 ya boost katika hizi shule 10. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Mchengerwa, mtuangalie kwa jicho la pekee. Naomba niseme kidogo shule za msingi na zenyewe hali ni hilo hiyo, hali ni hiyo hiyo, walimu ni wachache sana. Kwa hiyo tunaomba tuongezwe kwenye swala zima la walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunatambua sana mchango wa serikali ya awamu ya sita katika mkoa wetu wa Tabora, hususan katika maendeleo yote kwa ujumla, nikianzia barabara, vituo vya afya, zahanati, shule, madarasa. Tunapata madarasa mengi, lakini mahitaji ni makubwa. Kama nilivyoanza kuambieni kwamba katika population sisi ni watatu Tanzania nzima. Mheshimiwa Waziri, nadhani hilo utalizingatia, utaliendelea na kuhakikisha bajeti yetu ya mkoa wa Tabora ilivyoletwa na mkoa. Tulikuwa tunaiomba serikali kupitia TAMISEMI mtupe pesa zetu kama mkoa ulivyoomba. Mahitaji ni makubwa, watu ni wengi, wilaya zetu zina population kubwa sana. Tunakuombeni sana muhakikishe bajeti yetu hamtaipunguza wala msiweke silingi zenu. Tunataka hela tulizowaambieni mtupe, na kwa sababu tunazo, watu ni wengi sana.
Mheshimiwa Munde, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.